Inaonekana kwamba Kajala yupo unbothered, yani hajali, hatingishwi, hatikiswi na diss track ya ex wake Harmonize, Dear Ex, ambapo humo ndani amechanwa na kuelezwa masuala mengi kweli kweli, namna ambavyo alimwachia gari lake la Range Rover alomnunulia duka na vile vile kumwacha kimiliki kende peke yake. Kausha kabisa, kuonesha kwamba amesikia hiyo diss track na yote aliyosemwa. Kajala kupitia Insta story ameweka hii hapa video ambayo inamuonesha katika background, by the way, kuna wimbo wa gospel unalia, alafu yeye anakunywa chai. She's unbothered, yani hajali kinachoendelea. Hiyo inaweza kutafsiriwa moja kwa moja ni mood alionayo baada ya kusikiliza hiyo ngoma kutoka kwa ex wake Harmonize. Kingine baada ya hapo, wamjua Kajala ni bingwa kwelikweli wa kurepost hizi calls na nini, akaweka nyingine ambayo inasema learn to be done, not mad, not bothered, just done, protect your peace at all costs. Kwamba jifunze kumaliza, wala usiwe na hasira, usitingishwe, usiumizwe, maliza ili kulinda amani yako kwa gharama yoyote ile. Unaona, ndio maana nikasema kwamba muda alionayo kwa sasa hivi ndivyo, hatishwi, hatingishwi na chochote ambacho kinasemwa. Maneno kutoka kwa mashabiki vile vile ambao wanamsema, of course sio mara ya kwanza, kutokana na reputation yake, sifa yake ya kwamba amekuwa ni mwanamke ambaye amekula pesa nyingi za Harmonize, na Harmonize amelieleza hilo katika ngoma yake. Katika uhusiano wao, yeye ndiye alikuwa baba, yeye ndiye alikuwa mama, akabeba mzigo wote kuhakikisha kwamba maisha yanaendelea, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, wakambakiza kende tu. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena, wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.